Soma habari.
Zima.
Mzima kabisa.
Mbona umepoza?
Hapana, nimepoza kwa sababu mazingira yaliyopo. Umetoka kuongea na mshabiki wa Simba Sports, lakini kwenye kofia yake nimeishangaa.
Simba. Umeshangaa nini?
Amesema bingwa wa nchi. Sasa najiuliza, ndio maana nilikuwa nimepoza, wa nchi ipi? Kwa sababu kila nchi kuna bingwa. Sasa aliposema bingwa wa nchi, huwa akachanganyikiwa, kwa sababu nchi hii ina bingwa wake mmoja tu. Sasa tena Simba bingwa wa nchi, ndo nikashangaa nchi gani?
Labda msimu huu atachukua.
Sasa ndo bado hajakuwa bingwa, tunakuwa na bingwa mmoja tu. Unajua kuna kuchanganyikiwa, kuna namna mbalimbali. Wewe ukishasema bingwa wa nchi ni mmoja tu na anajulikana. Sasa bwana kaandika wewe bingwa wa nchi, ndio najiuliza nchi gani? Labda mwandishi ushamuuliza nchi gani?
Wewe bwana, ile kofia vipi? Kakosea?
Inawezekana labda kagafilika. Maana mtu mzima ukimwambia kakosea, hapana, kagafilika. Lakini bingwa wa nchi anaonekana na anajulikana. Sababu labda ile kofia ilikuwa miaka mitatu minne iliyopita. Lakini kaipenda, lakini ilibidi asaishi kidogo. Bingwa asiivae mpaka watapochukua ubingwa.
Aache kwanza, atembee vipi bila kofia.
Kwa sababu kila mtu atashangaa kwa sababu tuna bingwa mmoja tu ambaye anajulikana wa nchi.
Leo mchezo mtani wako Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi.
Naam.
Hali kama unavyoiona, una nini la kusema?
Unajua kwa sababu wote hawa ni wagonjwa. Simba mgonjwa, Kagera mgonjwa. Wanakutana wagonjwa kwa wagonjwa. Kwa hiyo tutawaangalia kwamba Kagera anajikongoja, mgonjwa mwingine tunataka tumwangalie kama kweli kapona, kwa sababu ana mechi zaidi ya 10 hajawahi kumfunga mtu yoyote.
Unamaanisha Kagera Sugar?
Simba ana mechi zaidi ya 10 hajawahi kumfunga mtu yoyote.
Simba Sports.
Si mechi za ligi baada ya kupigwa zile bao 5. Kilichofuatia hapo ni majanga majanga, hajawahi kumfunga mtu mechi za ndani wala za kimataifa. Ndio nasema ni mgonjwa, labda leo kapona tutamwangalia. Lakini Simba hana rekodi ya kushinda mechi yoyote ile.
Lakini amebadilisha kocha bwana Benchika, si umemwona?
Unajua wanasema unaweza kubadilisha mpini, lakini ni makali ya jembe yamo. Kubadilisha kwa sio sababu. Yule kocha kweli mkubwa, tunamkubali Benchika kocha mkubwa, lakini kakutana na timu ya wagonjwa. Hao wagonjwa watapona? Hiyo ndio shaka yangu mimi.
Kwa maana unamaanisha kwamba wachezaji wa Simba hawako sawa?
Wao wenyewe wanajua Simba pale wachezaji unamtafuta nani? Leo imefikia hatua bwana, yani Kibu Dennis ndio mchezaji wa Simba. Mchezaji ambaye miguu, control ya miguu hana kabisa, lakini ndio mchezaji bora. Kwa hiyo Simba ilipofikia kwa kweli pagumu. Hakuna mchezaji yuko wapi? Yaani umseme kwamba leo mchezaji mtaje jina mchezaji wa Simba nani? Hawamtaki Manula.
Chama Clatous.
Chama huyu Chama ana mechi ya 4, performance yake haieleweki. Hata wenyewe Simba wanajua. Kwa hiyo wanakuja leo wanacheza na Kagera, inawezekana labda majaliwa ya Mungu, tuweke majaliwa. Inawezekana baada ya kimya kirefu cha kukosa ushindi, hawajawahi kuonja ushindi hawa wana historia. Kwa mara ya mwisho walikuwa na, najua Simba watu hawajui kipi kina mzimu gani unawatesa. Mzimu unaotesa Simba watu hawajui. Simba walikuwa na ndoto ya kuifikia unbeaten ya Yanga. Ile unbeaten ndio ilikuwa inawatisha. Kwa hiyo walipofungwa na Yanga wakafuta ile unbeaten wame hapo, kwa sababu wanataka wafikie 49 unbeaten. Walikuwa kwenye 30 bila waifikie Yanga.
Wacheze mechi ya 49 bila Okay.
Kwa hiyo walipopata kipigo, kweli kwa muda mrefu hawajafungwa. Walipo hata 40 wa kufika unbeaten wamevurugika. Kwa hiyo pale hapajakaa sawa. Na ndio maana mara leo utamsikia Mangungu, kesho utasikia Try Again, kesho kutwa utasikia sio Abu Fadhili Mo. Yaani hawana mara sio kina Chama amechukua hela, mara sijui yani kwa hiyo ni wagonjwa. Kwa hiyo ni wagonjwa, Simba ni wagonjwa, wanauma bado. Hata huyu kocha tusiseme sana. Nashukuru wamecheza mechi vizuri, tukizungumza kimichezo wamecheza mechi vizuri na Wydad. Lakini Wydad wenyewe nao ni wagonjwa vile vile.
Na Wydad anakuja kesho kutwa.
Ni wagonjwa kwa wagonjwa. Wote wa mahututi. Kwa hiyo tuangalie wao, niseme timu yangu watu walioangalia mechi bwana tuocheze na wale wa Ghana, Medeama.
Medeama.
Sisi sio wana saikolojia, lakini waliona ule mpira goli halali kabisa. Tungekuwa sasa tunasema vitu vingine. Yanga ilipofikia ni sehemu kubwa. Timu kama Al Ahly inaongoza bao dakika za majeruhi, lakini Yanga usiwaamini. Ingekuwa Simba pale tayari TMI TMI. Lakini Yanga mpaka kipenga kinapulizwa.
Namuona mtani wako inabidi afanye marekebisho makubwa hasa katika dirisha usajili ambayo chafu.
Ili dirisha dogo peke yake halifai. Hawatapata mchezaji yote. Nimesikia chombo moja cha habari leo, sio ninyi hapo. Wanamtaka tena Manzoki yule ambao walikuja kumpiga kampeni kule. Ni wagonjwa yule walimleta kwenye kampeni siku ya uchaguzi. Leo tena wanamtaka Manzoki. Manzoki ambaye hana timu yote. Kwa hiyo hawa mabwana mimi nawaomba, kwa sababu nimalizie, kwa sababu injinia ndo rais wao wa vilabu vyote Afrika.
Okay.
Yuko pale mwenyekiti wao. Waje ucheko ushauri pale tuwasaidie. Yeye ana jicho. Sasa hivi yuko neutral, hawezi kuwa na upendeleo wa timu yote. Kwa sababu ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Waende pale na wala sio mbali. Waende kama hawana nauli mimi nitawapa, waende pale Jangwani.
Salamanda.
Watoke Jangwani pale.
Jangwani inamaanisha pale Jangwani makao makuu ya Yanga.
Alipo rais au alipo mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, si yuko pale Jangwani?
Okay.
Na washauri try again waondoke, si aibu. Kwa sababu kigezo walichomchagulia engineer kwa muda mchache amebadilisha mpira wa Afrika hasa Tanzania. Kwa hiyo waende pale Jangwani wakapate ushauri. Mchezaji gani? Hawana scouting Simba. Simba hawana scouting.
Scout yupo yule mzungu yule Molanzi yule mzungu mmoja.
Mzungu wapi? Mzungu rangi, lakini mawazo yale anayatoa wapi? Mchezaji gani? Yeye mwaka wa 4 huu. Kila siku anakosea usajili, kila siku, kila siku namba 6 tu, kila siku. Mara kaja huyu, mara kaja huyu, mara Saradogo ametoka sio, mara katoka. Sio, yani hawaeleweki. Timu yote wagonjwa na yani viongozi wagonjwa na kila kitu kinaumwa, mashabiki tena wamepata juzi tu tuzo.
Ya mashabiki bora.
Sisi tunaomba kama Yanga kweli na wasifu wanajua kushangilia. Mechi na mechi ijayo na sio na Wydad, hawa si mabingwa kushangilia, hawa wanaweza.
Na Wydad.
Mechi yetu sisi tutapocheza na Medeama tutawakodi waje kutushangilia.
Na Medeama.
Hao ndio kazi iliyobaki Simba. Kwa kushangilia ni mabingwa. Mpira umeshawashinda hawa wagonjwa, tutawakodi waje kutushangilia. Hiyo kazi anaiweza. Nadhani watushangilia kwa sababu ndio kazi.
Watushangilia.
Wamepewa tuzo hao. Si unaona hata mashabiki bora, si unaona hata ananipigia matarumbeta.
Mashabiki bora.
Amekubali maneno yangu kwa kushangilia, hao ni mashabiki bora. Mimi nawakubali, tutawakodi waje kutushangilia. Lakini mpira washakuwa wagonjwa. Asante.
Asante sana.
Haya.